Karibu katika mwendelezo wa makala zetu za kilimo ambazo tunakuletea kila baada ya muda fulani kupitia Shamba Hub. Mimi ni Sauti Biego na leo nipo hapa katika chuo hiki cha kilimo na kituo cha uwasilishaji wa teknolojia bora za kilimo kwa wakulima hapa Uyole, na tupo katika shamba hili la matango. Twende tukajifunze, tujue namna gani ambavyo matango yanalimwa, lakini pia prosesi gani zifuatwe ili kuhakikisha kwamba unapata zao lililo bora kupitia kitalu nyumba hiki. Na moja kwa moja kupitia katika chuo hiki cha kilimo tumefika ili tuweze kujua, nawe pia uweze kujifunza kuhusiana na kilimo hiki cha matango katika chuo hiki cha kilimo. Mimi ni Sauti Biego kupitia Shamba Hub, twende tukajifunze moja kwa moja kuhusu kilimo hiki.
Kwa majina naitwa Christina Mremi, msimamizi msaidizi katika kitengo cha horticulture au kitengo cha bustani, ambayo tunahusika na mazao mbalimbali, kilimo cha nje na ndani, tukimaanisha indoor and outdoor. Tunalima kwenye kitalu nyumba na nje katika eneo la wazi. Katika eneo letu la bustani au la horticulture tunalima mazao mbalimbali kama nyanya, matango, hoho, kabeji, vitunguu pamoja na kilimo cha matunda kama maparachichi, mapapai na mazao mengine mbalimbali ya bustani. Ni chuo cha kilimo MATI Uyole pamoja na kituo cha uwasilishaji wa teknolojia kwa wakulima. Ninawakaribisha katika eneo letu hili la kitalu nyumba. Kitalu nyumba chetu hichi kinadili na kinahusika zaidi na kilimo cha matango. Kama mnavyoona hapa, nimebeba tray ya matango. Hichi ni kama kitalu ambacho tumeanza kwa ajili ya kupandia mbegu zetu, na kama tunavyoona sasa hivi miche iko tayari kwa ajili ya kupeleka shambani. Tumeshazoea wengi kulima kwenye kitalu cha kawaida, lakini tu teknolojia zaidi. Teknolojia ya kilimo imekuwa kwa kasi, na ili upate mche bora au zao lako bora, ukianza kupanda kwenye kitalu ambacho tunaita tray, mche wako unakuwa ni imara na bora kwa ajili ya kuhamishia shambani. Tango hili linaitwa Darina F1. Ni tango ambalo linavumilia, ni tango ambalo ni bora na linakaa muda mrefu bila kuharibika. Darina F1 ni mbegu bora ya matango. Tunakaribisha wakulima na watu mbalimbali na wadau wa kilimo kwa ajili ya kulima tango hili. Kama tunavyoona, tango letu liko tayari kwa ajili ya kupeleka shambani. Na katika eneo hili mtashangaa, mnaona kuna drip, kuna system imetengenezwa hapa, mtasema ni aina gani ya kilimo hichi. Katika kitalu nyumba chetu hichi cha matango tumelima katika system inaitwa mtumbwi system. Kama mnavyoona hapa, hii ni kama mitumbwi. Wengi watashangaa mitumbwi tumezoea ni ile ya majini, lakini kuna system inaitwa mtumbwi kwa ajili ya kilimo, ambapo tumetumia material ya karatasi nyeusi, kuna kokoto, tumechimba mtaro, tumetumia udongo, ni material ambayo tumetumia kwa ajili ya kutengeneza. Na mtasema kwa nini tumetumia system hii ya mtumbwi system? Lakini katika teknolojia ya kilimo ndio maana tumesema tunakuwa katika teknolojia. Teknolojia hii itasaidia zaidi. Kuna wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya udongo. Kuna wengi wamepima udongo wao, wameambiwa kuna mnyauko, kuna matatizo mbalimbali na magonjwa mbalimbali yanayoshabihiana na udongo. Unaweza kutumia sistimu hii ya mtumbwi kwa ajili ya kujilinda na magonjwa hayo ya udongo. Kama tunavyoona hapa, tulichimba mitaro yetu katika slope, tukaweka karatasi letu gumu jeusi hili kama mnavyoliona kwa vipimo stahiki, then tukaweka kokoto zetu juu, tukaweka karatasi nyingine nyeusi, tukaweka udongo juu kwa ajili ya kuruhusu mimea yetu iendelee kuota vizuri. Na udongo huu ulioko ndani ya mtumbwi huu ni udongo ambao ni special. Udongo huu hauchangamani na udongo ulioko nje. Huduma ya ndani haichangamani na huduma ya nje. Udongo huu ni udongo ambao umetibiwa na ni salama kwa ajili ya mmea kukua bila kuathirika na magonjwa. Lakini kama tunavyoona katika kilimo chetu hichi, kwa kutumia sistimu ya mtumbwi, hatuko mbali sana na wakulima wengine. Tunamwagilia kwa njia ya matone, tunaita drip system. Njia hii ya umwagiliaji kwa njia ya matone ni njia ambayo ni salama na unatumia maji kidogo, lakini unamwagilia kwa eneo kubwa. Kama tunavyoona kwa upande wa pili hapa, tuna matango yetu makubwa. Kwanza tumetoka kwenye tray hapa, tulipanda mbegu zetu zimekaa katika wiki 3 mpaka wiki 4, then tukahamisha kupeleka shambani kama tunavyoona kwenye mitumbwi yetu hapa. Hapa matango yetu tumepanda kwa nafasi ya 30 kwa 30, 30 kwa 90, yani nikimaanisha mmea kwa mmea tumepanda 30 kwa 30, lakini tuta moja kwa tuta jingine tumepanda kwa nafasi ya 90 mpaka 120.
Pia unaweza kupanda matango yako kwa nafasi ya 60 kwa 120, 30 kwa 90, inategemea na mpangilio wako wa shamba. Mtajiuliza mbona shamba limependeza na matango yamezaliwa vizuri, lakini tunataka tuwakaribishe kwamba wakulima na wadau wa kilimo, matango yana faida nyingi sana. Kuna wengi wanaweza kuuliza kwani matango ni si sawa na matunda mengine? Hapana. Kama tunavyoona matango yetu hapa yako greenish vizuri. Faida zake katika mwili wa binadamu na faida za kiafya. Cha kwanza, matango haya yanaongeza maji mwilini. Matango haya yana vitamini kwa wingi, vitamini C kwa wingi. Pia matango haya yanaondoa stress. Upo kazini umechoka, kuna watu wanakusumbua, ukila matango tu stress zimeisha. Pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na shida ya maumivu ya viungo, shida ya macho, matango ni suluhisho. Kwa hiyo tusile tu matango au matunda mengine kwa mazoea, lakini tule kwa faida za kiafya. Karibuni sana. Pia kwenye wale watu ambao wana shida ya figo, inasafisha figo. Katika kilimo chetu cha matango tumejifunza mengi, kama namna bora ya kupanda matango kuanzia kwenye kitalu, tukitumia zaidi teknolojia ya tray kwa ajili ya kukuza mche wako uwe bora. Pia tumejifunza namna ya upandaji wa matango kwa nafasi mbalimbali, kuna spacing kati ya mmea na mmea na kati ya tuta na tuta, na pia tumejifunza faida za matango mwilini. Lakini mbali na hayo, kuna faida ya kulima kilimo cha matango hichi katika eneo kama tunavyoliona, tuko katika kitalu nyumba, screen house. Umuhimu wake mkubwa ni kwanza ni ulinzi. Hapa tunailinda mimea yetu mbali na wadudu waharibifu na wanyama waharibifu, pia na wezi. Sababu tumeona tumekava ni kama eneo la nyumba. Pia eneo letu hili kulingana na material yaliyotengenezwa yanatutengenezea joto. Mimea yetu hii inakuwa kwa kasi. Joto la usaidia mmea ukue siku hadi siku, muda hadi muda. Mimea ya bustani kama hoho, nyanya pamoja na matango ni mazao ambayo unavuna kwa muda mrefu. Tango hili unaweza ukavuna kuanzia umeanza kulipanda mpaka unalichoka au unafika mwisho wa kuvuna, unaweza kuvuna ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6. Ni kinachotakiwa hapa ni huduma na utunzaji wa mimea yako. Kwa faida kubwa hapa ni kwamba tunavuna kwa muda mrefu, sio zao lile la kupanda baada ya miezi 3 ile kukomaa unang'oa, hapana. Tunavuna, tunaendelea kuhudumia, tunamwagilia, tunaweka mbolea, tunapiga dawa kwa wakati, tunaendelea kuvuna tena. Na hapa kila wiki tunavuna. Kila wiki tunaingia shambani kuvuna. Na unapata kipato kikubwa na unapata faida kubwa sana. Tunasema una rise per capita income, kwamba unapata fedha kila wakati, uchumi wako unakuwa mzuri. Lakini katika kilimo hichi cha matango tumeona hapa tunamwagilia kwa njia ya mfumo wa matone. Hapa tunapunguza cost, tunapunguza gharama. Kama tunavyojua, wapo watu wanamwagilia kwa mipira, wanamwagilia kwa keni, wanatumia maji mengi. Lakini hapa tunavyoona umwagiliaji kwa mfumo wa matone, na tumesema mimea yetu tumepanda kwa spacing, yani kwa nafasi, maji yanamwagilia eneo husika tu, maji hayapotei ovyo. Nawakaribisha wadau wa kilimo na wakulima mbalimbali. Kilimo cha bustani, kilimo cha mboga mboga na matunda kinalipa. Tulime mazao ambayo yana michumo mirefu kama nyanya, hoho pamoja na matango. Pia tulime kwa afya zetu, lakini kikubwa tulime kibiashara. Na faida kubwa ni kwamba mbegu ni gharama ndogo na huduma ndo zitakufanya wewe upate mavuno mazuri na mavuno mengi shambani. Kwa hesabu za kawaida, katika mche mmoja huu wa matango unaweza ukavuna matango 35 mpaka 40 kwa mche mmoja. Mche mmoja kwa nusu heka huu, heka moja, hata kwa mistari tu 5 au 10 ni kipato kikubwa. Kwa hiyo tujitahidi kulima, tutafute thamani ya fedha na pia thamani ya mazao. Kilimo kinalipa, tuingie shambani. Tuseme vijana hakuna ajira, hakuna kazi, lakini kazi zipo bwana. Kulima matango, hoho, nyanya unavuna kwa muda mrefu. Unavuna kila baada ya wiki, unaingiza kiasi fulani cha kipato. Tusilalamike, ajira zipo, kazi zipo, tupambane, tuingie shambani tulime. Aina bora ya matango Darina F1. Inakubali nje, inakubali ndani ya kitalu nyumba, na pia inavumilia, inakaa muda mrefu bila kuharibika. Nikiendelea kuwasisitiza na kuwahimiza wakulima tujitahidi kutumia kanuni bora za kilimo Na pia tutumie teknolojia kama tunavyoona matumizi ya drip system, mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone. Ni maji kidogo, pia gharama ndogo. Drip sio gharama kubwa, una maji kidogo lakini unaweza kumwagilia eneo kubwa. Na pia tukumbuke, na karibuni kwa mafunzo, na ukihitaji uelewa na elimu ya kilimo kwa wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo katika Chuo cha Kilimo Mati Uyole na Kituo cha Uwasilishaji wa Teknolojia kwa Wakulima. Karibuni sana.
Sisi hatuna la ziada. Tukusihi uendelee kutufuatilia katika makala zetu za kilimo kupitia Shamba Hub. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.